Et les enfants de Dieu sont tués. Hange na sherehe, hange na raha. Na Biblia inasema uonapo amani na tawala sana, ndio sawa uharibifu inakuyaka. Ile salove yako iko bien mwako sheri sheri, ndio saa ya kuomba sana. Adui hapendi, adui hafurahi. Uko na jenga jenga manyumba, adui hafurahi. Uko naendesha gari, adui hafurahi. Epo amuyejifunza esprit ya mwingine. Mwi mwingine kuko mwenye anakosaka ndugu za kukula. Sio soko na mpitishia mkia ya ng'ombe mbele yake. Kwa ile ni provocation. Buchokozi ile. Mwaokokake atakutafuta. Ambia fase kwa na yo aishi na milie tu kwamo pia. Basi ni milie ya kujiinua inua hapa. Unafikiri kuna watu wanashindwa tembelea magari mazuri hapa. Lakini wanasema ni hapa kwa mtu iko na fa deux jours wa kukonga moto. Woko na mwanga vipolo. We utawajua ni wanani. Mtu iko Ulaya si akosa fiancé kwa sema wampigie kope huko. Kisha wako kwa na mposti posti. Utajua tu. Yaani hii utaielewa tu. Utaielewa hii ngoma tu. Juu unavuka mipaka. Unayashumishana. Mzee, twende. Leo namaliza mpaka nimalize mafundisho.
14.
Au yamaliza mzee Tracy. Aha.
Mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia,
Ujumbe anatokea Ayubu anakia mwambia nini?
hao ng'ombe walikuwa wakilima
Ng'ombe. Aha.
na punda walikuwa wakilisha karibu nao.
Na punda zako.
Mara Waseba
Sema na mie Waseba. Sema, acha kiburi, sema Waseba. Aha.
wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga.
Okay.
Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Stope pale. Shie wote tunajua hivi. Petro anipenda sana Jesse. Nisikie sasa. Banaambia shetani wende kwa nani? Ni complete. Wende kwa nani?
Kwa Ayubu.
Kwa Ayubu. Wasomaji wa Biblia wanakumbuka Ayubu alikuwa anaishi mwingine njoo Usi. Me shetani anavuka Usi. Quelle stratégie! Anavuka Usi anaenda kwa Waseba. Question, est-ce que walimtuma kwa Waseba? Walimtuma kwa Ayubu. Tunasubiri tuone kisha anashuka kwa Ayubu, lakini haingii hapo. Anaingia njoo kwa Waseba. Anawapanda amo roho ya mauaji. Kisha anamwambia nyie sasa ndio mniendee kwa Ayubu na kusaidia. Shetani alijua anakuja kwako, na akakuacha wewe, akaingia mu matravaire yako. Shetani akinitafuta naweza niacha, anaingia mu bibi yangu. Quelle stratégie! Anaingia njo muwaseba, mule njo anaikala, mule njo anaanza fanya gaunda. Na Ayubu angelipata taarifa kama Waseba wameingiwa na nguvu za giza, angeleza mwambia amuombake, ndio maana mko vile. Kumbe shetani mwambia sina mpango na hawa mzee, huku ni etikete memwetuko anatafuta. Sasa shetani alitaka kuima Bulaya kati ya Trump pale, kwambia kemea tena. Waseba njo wakaenda kumifugo ya Ayubu. Ni kama vile kuko kitu kiko kinabambia za Ayubu hizi banavuka vya wengine. Kama kuko kitu kinabambia haiko ile butike njo mubomole ile muiache hii njo jia nini mwako tu njo baliiba. Niliwaambia kama vile njo vyako. Ni roho gani iliwaambia tuka wewe tu njo upotee? Ilikuwaje? Roho na ile roho ilikuwa inawakomunikia kama muache ndoa ya huyu na ya huyu, ya huyu njo mubomole. Yaani kama vile kuna kitu kilikuwa kinawadele, kinawaongoza mpaka kuuchumi wako tu. Na shaba ilifika pale, bakatwala vile vitu yote, bakabeba na wakaua watu yote. Maandiko yanasema Wakaacha umoya. Uko unanifuata mzee? Wakaacha umoya aende apane habari. Kristo mwanangu, pour ton information, huyu hawakumwachaka, manake hawakukuwa mauaji. Juu vrai assassin hapashe acha trace. Vrai assassin ukimwona tu hata haiko wewe alikuya huo na wewe anapaswa kuwa juu kusimuta yake. Asa komala na acha mwenye atamtaya, maana yake hawakuacha mtu, mewaliacha ndio pepo ya distraction kwa aibu tu, asione shetani aone wasema. Roho ya umasikini inapoanza kukuponga inakuachia umoya mwenye utendo naona fulani ndio aliniombesha, fulani ndio aliharibisha huduma, bila yeye ningelienda, huyu ndio aliharibisha kazi yangu, huyu ndio alivuruganya yangu. Wale ni wasema, sio wale vrai concerné iko nyuma ya wasema. Alafu ule akakia akamwambia mzee, mie tu ndio mimi napona, wasema ni watu wabaya, wasema sio marafiki yako, mimi naregrete vraiment. Ni wanampakisa wasema mkichwa yake. Na kuko hapa watu washakwasikia. Leo wendo ba débloquer ba haikuwa nyinyi ndio problem. Ni shetani ndio aliniwinda akawapishia. Ni mie ndio mimi na wingi wangu kwa zamani. Shetani ampendani olewe. Shetani ampendani pate pesa. Shetani ampendani huduma yangu. Shetani ampendani piga hatua. Shida wa kuwasikia bure ni wasema tu. Mlishwe roho. Mnajitia mliamchue. Lakini mwenye niko naye fe anajificha nyuma. Sijui kama niendelee kidogo. Niko na nani hapa? Niko na nani hapa? Twende.
Huyo alipokuwa angali akinena,
Sikia. Ule hayamaliza sema.
akatokea na mwingine na kusema,
Mwingine akakuya. Wa pili.
moto wa Mungu umeanguka kutoka
Ambia jirani moto wa Mungu. Ambia moto wa Mungu.
moto wa Mungu.
Huyu wa pili njoo mwesipendake sasa.
Moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza.
Aha. Aha. Ah. Aha.
Mimi peke yangu nimepona, mimi tu.
Huyu wa pili ari ni wa mubaya sana. Yaani ukisha kama uko mtoto mkiroho, wa pili anakumaliza. Huyu wa pili sana fika, asa mwenzake ayamaliza sema. Akaambia mwenzake nyamaza, haiko wasema. Huyu ni Mungu. Sababu moto ya Mungu inatokea yulu mbinguni, inachoma. Manake adui alijikaza mufasho yote ile moto itokee huko. Ikitokeana chini bagelewani shetani, lakini wakaitoshia yulu bakavivalisha Mungu. Mjumbe wa pili ni mjumbe anayekuaminisha kama vyombo napitia ni mapenzi ya Mungu. Na miaka inaenda, wana wanasema Mungu hayapendani kale. No, ni kale karoho ka shangazi yako chunga na ikalia juu yako. Lazima uinuke haraka, tuingie kwenye mashambulizi. Huyu sio Mungu. Mungu hawezi kupatia hii provision kisha kwa shida kupatia kwa taifa. Hapana. Huyu ni mjumbe wa pili. Iko nataka kuaminisha kama hii kulala njala ni mapenzi ya Mungu. Mjumbe wa pili anakuaminisha kulala mada ni volonté ya Mungu. Mjumbe wa pili anakuambia kukufia hapa ni normal. Katala.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Nikusikia jina limwambia usiitike mjumbe wa pili.
Usiingie wa pili.
Usimkubalie. Sisi. Watu wako wanakufa na wajumbe wanawaaminisha ni mapenzi ya Mungu. Koma. Mapenzi ya Mungu ni wana wake wapatishwe wema. Peke uzaliwe mshida na wanaanza zawa mshida. Mtoto wako hii chai chai uvale nguo lazima uzini? Hapana, hapana. Umaskini sio fungo letu, sio fungo letu.
Sio fungo letu, sio fungo letu. Ili nakuambia ni kweli, mjumbe wa pili anakuaminisha kama kufanya 18 mkambi ndio volonté ya Mungu. Kwa watu tu walaka wao kumbuka walifikana bakukawaka, unaitika vile ae unachelewa Pastor Didier, na mjumbe wa pili anakufanya pale kama unazika mtoto, anakwambia ni mapenzi ya Mungu, na woro ni bubulozi buile wa hapa hivi ndio bulimukula. Usiitike kila kitu. Watu wa Mungu, tusiitike kila kitu. Watu wa Mungu, tusiitike kila kitu. Leo ni kwamba kutia moyo roho ya révolte. Hatuwezi kesha mpaka hivi sisi tunatukuta hapa. Tuko tunajua siri za mbingu, alafu maisha yetu ibakie vile vile. Tunakatala. Hatutaitika kila kitu, hapana. Petit frère, uko na pantalon mbili. Ah. Mungu anasema unasikia Mungu huyu kwenye ibada na hauna sadaka ya kugusa kole Mungu. Bana kutosha amo tension wapi kuvendeza? Diabète gani ya mwile aje? Ile mamyome ya wapi? Infection za zile haziponake. Kisha kikutana na watu wa ya kiroho. Oh, ni kungoa wakati, ngoya kule vile. Mi hapana, niletea vile vile. Kusubiri bila info ni kupoteza muda. Kungoya muda wa Bwana, je suis d'accord, mais tusubiri na tuko informé. Pasteur Musa nguna ere kabla uchunge mugari na uia anafikia wapi? Unaweza tia mawe mugari kumi hayapanda hata globo. Omwe kungoya na uko informé. Unasema nasubiri, najua Bwana anakufanya kitu, niko na certitude ya kusubiri na una informé. Make mapenzi ya Mungu, watu wote tufanane. Sasa walitoroka prison, hakuna hata mweko na kia na moto. Njoo mapenzi ya Mungu gani? Bea bataki viatu watoke humu. Leo tutamwambia Bwana, huyu sio wewe Mungu, huyu tumepigwa kitu kizito, huyu ni adui amekuingilia, au kunipatiana maziwa pili tu nisinyonyeshake, au kuniletana mwanamke tu nisiolewake, au kunipa nisome tu diplôme yote mkabati. Haiwezekani, sema haiwezekani. Ujumbe wa pili, huko nazala na macésarienne kila siku, noko naamini mbo mbuzi na zalabie na nyama inajizalisha yote na kutana kitoto pale ayaoshughulikiwa na maspécialistes munane na bado vitu vinaharibika. Sema na katala, piga mikono, katala. Haleluya!
Amen.
Wenzetu wajene mbona wamegagner vie? Unasikia se fulani ni wa miaka fulani, meona maprojets na madossiers ziko na Petit nishona kwa naimba nikasema, Mungu wangu, mboku ile âge njo Innocent alianza kwa millionnaire. Kwa nini huyu asiwe vile? Petit mtu asikuaminishe kama hivi ni mawakati ya Mungu. Unaweza shangala mdesme unadécrocher vie yenye shangaza kila mtu, kwa sababu unakatala limoya. Inakatala kama siwezi kuwa na hii upako na hii karama, cha nilale mkanyumba kavile hapa. Mie hapana. Mzee, niko naenda kumaombi, tunamaliza hapa dimanche. Lundi tuko tunasafiri na wale vijana walikia nikamata. Naenda pale mkono kumafungo ya miezi 4. Ndatoka pale mwisho wa mwaka. Kisha ukiniambia seno fungula kanisa Sudani. We! Kwa nini sikuwe New York? Kwa nini sikuwe Belgique? Kia nini unaniaminisha Mungu wa mambo madogo? Shindwa ya ujumbe wako kwa jina la Yesu. Mungu asikuitikie na watu wasikuendeshe. UMASIKINI sio fungo lako, lazima utoboe. Hii ujumbe ni yako. Wewe ndio niko na presha, wewe ndio niko naambia benye hawakuelewa watoke kunjia yetu. Ni muda wa kuovertake, ni muda wa kudouble, ni muda wa vitesse, sababu tumechelewa kuinuka, tumechelewa kutembeza vilema na mabeki, tumechelewa kuambia kasere toka, tumechelewa kuponya masida, tumechelewa, tumechelewa. Naona mbingu zinaanza Funguka pale vile. Kuna baraka zinataka teremka huko.
Ndio.
Acha watu wapokee kila mtu kulingana na neema na roho yake.
Ndio.
Piga mikono ya Mungu, niko hapa, niko usiitike kila kitu. Hata Musa kuna siku alikatala, siku aliambia Mungu tubu. Uona yeye ilikuwa dossier gani? Musa alikuwa anasema njoo utubebe baba, akaona malaika na kuja na spidi ya ajabu. Musa akamuuliza malaika, we ni nani? Akamwambia mimi ni malaika nimetumwa na Mungu kuwaongoza. Musa akamlapisha akamwambia, shindwa mfululizo, hatuna contrat na wewe malaika, tuko na contrat na Mungu, na kama hata tutosha hapa, hatutatoka hapa. Akakanga malaika akarudia kwa Mungu na reverse. Mungu akamwambia nimekutuma wapi? Akasema mwenye unanituma hapo anajua ya kiroho, ananikatala, anasema hana contrat na mie. Njosa Mungu yeye peke akakuya. Sikiliza sasa alifika. Akamwambia, Musa, uso wangu kwenda na wewe. Akamwongezea neno na mie nitakupa raha. Na ndio maana Musa hakufikaka Kanaani. Basi Mungu aliona Kanaani kuko tu asali na maziwa, au alisha kupromete raha. Raha iko tu kifua yake. Leo mimi nakatala ile magonjwa kwa jina la Yesu. Tunakatala ile uchafu ndugu yako. Tunakatala ile uchafu. Musante yako. Piga mikono sema nakataa. Mzee, unaona watoto wanazala jinsi viko na karama za ajabu. Mungu hawezi kupatia arme zaidi na hiyo hakuna kwa zitapiga. Kuna vitu lazima kukatala. Ulitosha diabete wapi kwa ile miaka yako? Wapi vya sukari unakula nini? Mukene kabisa inaweza leta diabete. Mungu ameniambia tena, sema na watu wakatae maisha za chini. Si awaita kwa ajili ya ile maisha. Wetiao. Usifikiri kama wote watenda Ulaya watapitia mo OPM. Haiko OPM tu ndio njia. Kuna mtu ashakwambia hawana na hiyo anasema hata akaingia dossier tusi anaweza kubeba hapo. Apele anaweza kubeba hapo. Bwana na majia maelfu. UMASIKINI. UMASIKINI. UMASIKINI.
Utaenda mbali sana kabisa.
Kama niachie hapa. Ile miaka utafikisha huna hata fiancé kabisa. Kumbe kuna wachawi waliikaliaka sura yako wakaipanda kule bila murika. Leo tunaikokota irudie kwako kwa jina la Yesu. Je, usiitike kila kitu, usiitike kila. Niliingia kwa mtumishi mwana nikaona yuko akula hii mamikene, akanikaribisha akasema, Byenda karibu chakula. Nikaangalia sikule ndugu yangu. Sikule. Akaambia njoo, akamwambia haiko njoo yenye iko papa. Nikatwala nikafungula chini tukazika na tukaandika ripe, usivukie tena hii mlango. Nishaambia bibi yangu kikitatuma mimi namfukuza ni problème moja. Akinilalisha chambre mwana mboga. Mi anilalishe chumba mwana mboga. Chungu tu ya sombe ndio ile ashaleta mshamri yangu mimi. Nilale na vinono. Veste yangu bila kutia matembela kwe. Kile ni umaskini na umaskini sio fungo.
Pasula tu.
Si wakati sasa, si wakati.